Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afia zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Tiririring, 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 tirirara. Tamati tukihatimu kuziomba zetu dua ya siratul mustaqimu aipite sawa sawa. Shekhe letu na mwalimu Obo mpe amurua, shekhe letu na mwalimu Obo mpe amurua. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala Na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, tukiwa tuko sehemu ya Kasemeni, sehemu ya huku ni kufika Mariakani alafu uingie kwa sehemu ya ndani. Walilahi alhamdu, tumekuja leo kuja kuwafikishia wanakijiji wa sehemu hii gari ya maji ambayo kwamba mumeiona hapo. Walilahi alhamdu, maji haya taweza kuwafaa ndugu zetu hawa, na vile vile isitoshe kuna tanki ya msikiti tutamimina hapa msikitini kwa lengo la Waislamu kutawadhia wakati wa kufanya ibada yao. Amana kama hii yatoka kwa ndugu zetu Helping Hands from Pakistan. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, na Mwenyezi Mungu aikie katika mizani ya hasanati zenu. Kwa kusema la ukweli, haya tumeyaonesha na haya tumesema kwa wingi, na kwa sasa hivi jua limeanza kuwa kali na jua limeanza kuwa hali yake ile ya zamani, na kitu maji ni kitu ambacho kwamba kila siku chahitajika kutumika, na kwa kila kitu hakifani kitu, hakipendezi kitu pasina kutumia maji. Kwa ajili hiyo tuwashikeni wana vijiji wa hapa na wana vijiji wa sehemu tofauti tofauti. Niliwahi kuambia kwa kusema simu kwa upande wetu zimekuwa nyingi, kwa kila mmoja kueleza hali yake. Kijiji hichi yenyewe kuambia la ukweli ni simu waliopiga baada ya kuniita kwa kusema ya kwamba shekhe, twaomba utulete na sisi gari ya maji, na leo ndio nimefika hapa nikiwa niko na ustadhi ambaye kwamba ndiye ustadhi wa sehemu kama hii na mama miongoni wa mamama wa kijiji kama hichi. Kwanza tumkaribisha ustadhi atupe maili matatu, kisha tumkaribisha na mama yetu atupe maili matatu. Karibu ustadhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala salim karim am ba'du. Alhamdulillah, twashukuru kwa kupata neema hii ya maji. Kama mnavyoona huku tuko na shida na maji yanapatikana japo si safi, ni ya mitsara, na katika hiyo mitsara pia unatembea zaidi ya takriban kilomita 5 ndio mtu aje na mtungi. Alafu pia tunatumia na mifugo humo humo. Kwa hivyo alhamdulillah, tukipata kama hivi, kama mnavyoona kina mama hapa wako katika harakati ya kusukumana sukumana. Kwa hivyo tukijaliwa tuwe mnatukumbuka kumbuka, na kwa ajili ya hiyo neema ya maji angalau watu wa huku pia. Hili ni eneo linaitwa Miani Kinagoni sublocation ambayo iko Kayafungo ward, Kaloleni sub county. Kwa hivyo hali ya huku ndio hivyo mnavyoona, jua, kiangazi na maji safi hatupati. Angalau tutakuwa ni wenye kushukuru kwa siku mbili tatu hizi maadamu tumepata katika hiyo neema, na tunaomba Mwenyezi Mungu awajazie kila la kheri wote wale ambao kwamba wametoa sadaka kama hii, na pia muendelee kutukumbuka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad salam. Twashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi pamoja na nyinyi na kutujalia neema hii kama hii ya leo ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Basi twashukuru sana kwa kutuletea maji, kwani huku kwetu basi shida ni nyingi. Tunatembea masafa marefu kutafuta maji. Hata ukifika nyumbani umechoka, ndio hujui kama uanzie wapi, ufulie chombo ni kimoja, kama utapikia chombo ni hicho kimoja. Basi kwa hii neema ya leo ambayo mmetuletea, twaomba Mwenyezi Mungu awazidishie, alafu mtukumbuke si leo tu peke yake, bali sisi huku basi ni watu wa shida wakati wote wa ukame, na kwa wakati huu ukame umekuwa ni wa muda mrefu, na saa hii madamu mmetuletea isiwe ndio mwisho, hata wakati mwingine pia muwe mnatukumbuka saa yote, angalau muwe mtakuwa mnatufadhili kwa hii ile shida ambayo saa yote sisi tunapata, maana hata hutuletea maradhi kama wakati mwingi miguu ya uma kwenda huwezi. Sasa hata unataka pengine upate msaada lakini hakuna msaada. Kwa hiyo neema kama hii ambayo mmetupa, basi utuajalia Mwenyezi Mungu, tunawaombea zaidi awazidishie na hata kila laheri, na inshallah Mwenyezi Mungu awalipe pamoja na watu wema inshallah rabbil alamin atujalie.
Shukran sana ndugu zanguni, maneno yaliyozungumzwa na ustadhi na maneno yaliyozungumzwa na mama ni maneno mazito. Mama asema ya kwamba Watembea masafa marefu kwenye kutafuta maji. Ukija umekuja na mtungi mmoja ama chombo kimoja. Maji hayo wauliza, sema wao wa wenyewe wajiuliza, hawajui wapikie, hawajui wafulie. Na hapa ustadhi kwa hilo hilo kwenye kusema, asema kwenye kutembea masafa takriban kilomita 5 kwa lengo la kutafuta maji. Maji yenyewe si maji safi, ni maji ya kwenye mito hii ama vidimbwi ama msara kama walivyosema. Maji hayo si wao peke yao, hata wanyama wanatumia maji hayo hayo. Hii ni ishara kuonesha kwamba ndugu zetu wako kwenye uzito na ndugu zetu wako kwenye tabu. Mimi nasema tuombwe vyote na watu tusiwape, lakini tusiombwe maji na watu tukakataa kuwapa maji. Hakuna kitu zaidi ya maji. Heri njaa kuliko mwanadamu kuwa na kiu ama mwanadamu kukosa maji, kwa sababu maji, wajalna minal mai kulla shay'in hai, kila kitu kutokamana na maji ndio uhai wa mwanadamu kupatikana. Mama sema kwa kwenda masafa mbali, maguu ya wauma na maguu huwa mazito, hawawezi kwenda na maji wanataka. Angalia hapa kuna mamama wana watoto wachanga ambao kwamba wanalia hapo, tunawasikia wanalia. Mamama majumbani hawana watu, wamekuja nao mpaka hapa kwa lengo la kutafuta maji. Kuna watu wazima hapa, kina mama, waangalieni hawa vizere, lakini wamekuja wanatafuta maji. Hii ni ishara kuonesha kwamba watu wana dhiki na watu wana shida. Helping Hands ambao kwamba mko Pakistan na yoyote katika sehemu yoyote ya kipembe cha dunia, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na Mwenyezi Mungu awape nguvu kuwakumbuka ndugu zetu hawa na wengineo. Tuko tayari kutumwa na nyinyi katika sehemu yoyote ya kipembe cha dunia, ili mradi ndugu zetu wasaidike na ndugu zetu wapate usaidizi. Na Mungu awabariki nyote. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tiriri, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa.